وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم.
Bismillahi rahmani rahim. Swali letu la leo linauliza kwamba je, ni zipi sharti za kulazimu au kupasa saum? Tabaan, kabla ya kujibu swali hili kuna vitu ningependa labda kuelezea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu vimekuwa vikichanganywa. Kuna sharti ambazo husemwa kwamba ni sharti za kupasa au kulazimu saumu, kwa maana sharti hizi zitakapotimia, mukallaf au mwanadamu ni lazima kwake yeye kufunga, kwa maana ule ujub wa saumu unakuwa umetaalaki na yeye. Na kuna sharti nyingine ni shurutu siha. Shurutu siha ni zile sharti ambazo huenda yule mtu kwake yeye ni wajibu kufunga swaumu, ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini swaumu yake isiwe ni sahihi. Kwa sababu gani? Hakutekeleza sharti katika masharti ya kusihi saumu. Ni kwamba saumu yake haikuwa sahihi, pamoja na kwamba ilikuwa kwake yeye ni wajibu, lakini haijawa sahihi. Kwa sababu gani? Hakutekeleza sharti min shuruti siha. Kwa mfano kama nia. Nia ni miongoni mwa shurutu siha. Huenda kwako wewe saumu ni wajibu, ni lazima ufunge, lakini kama hautonuia saumu yako ile inakuwa nini? Inakuwa sio sahihi. Sasa sharti tunazozizungumzia hapa si shurutu siha, bali ni shurutu alwujub, yani sharti za kulazimu au za kupasa nini? Za kuipasa asaumu. Tabaan, japokuwa kuna nyingine huwa zinaingiliana, unaweza kukuta labda sharti hii ipo katika shurutu alwujub na vile vile ipo katika shurutu siha, hiyo haitodhuru. Sasa katika sharti za kulazimu saumu au shurutu wujubi saumi, moja ni albulugh, ni kubalewe, kwamba mtu ili kwake yeye iwe ni lazima yeye kufunga, ni lazima awe amebalee. Kwa binti lazima awe amebalee kwa sharti zake ambazo zimeelezwa katika vitabu vya fiqhi, na tabani tulijaribu pia kuzielezea sisi. Na vile vile kwa kijana wa kiume ni lazima awe amebalee. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni kubalee. Sharti ya pili al-aqlu, awe na akili, kwa maana ya kwamba mwenda wazimu, mtu asiyekuwa na akili, mtu ambaye ni kichaa, mtu huyu pia kwake yeye sio lazima kufunga. Ni lazima mtu ambaye anafunga awe ni mwenye akili timamu. Sharti ya tatu ni alqudra, kuwa na uwezo. Mtu ni lazima awe na uwezo wa kufunga ile saumu. Yani kama umejijua wewe ni ajiz, hauna uwezo wa kufunga, mtu ambaye hana uwezo wa kufunga saumu, kwake yeye funga ile siyo wajib, bali funga inakuwa wajib kwa yule mtu ambaye anao uwezo wa kuifunga. Kama hana uwezo, kwake yeye funga siyo wajibu. Sharti nyingine ya nne ni adamu dharar, kwamba ile saumu anayofunga isiwe inamletea yeye madhara. Tabaan hapa inabidi nukta iangaliwe, isiwe ile funga inamletea yeye mwenye kufunga nini? Madhara. Kwa hiyo ina maana kwamba endapo labda akifunga atapata madhara fulani, tabaan kwake yeye saumu sio wajibu, lakini kwa sharti kwamba saumu akifunga ndiyo anapata yale madhara, yani kutokana na nini? Kutokana na hii saumu ndiyo inayosababisha nini? Yale madhara. Sharti nyingine ni adamul ighma. Adamul ighma, yani kwa maana mtu ambaye anafunga inatakikanwa awe yupo katika ufahamu uliokuwa kamili, kwa maana ya kwamba asiwe ni mwenye kupoteza fahamu. Mtu labda mchana kutwa amezimia, mtu huyu kwake yeye swaumu Sio wajibu. Yani saumu ni wajibu kwa yule mtu ambaye ana ufahamu ambao umekamilika kutwa nzima. Na vile vile katika sharti nyingine, sharti ya sita kama nitakuwa sikosei, ni adamu lhaidhi wan nifas. Hii tabaan ni kwa wakina mama, kwamba mtu mchana wote ule anaofunga au asiwe ni mwenye kuingiwa ni hedhi au nifasi, kwa maana ya kwamba mtu atakapofunga hata kama ni saa moja tu ile ya mwisho akaona siku zake au akapata nifasi, swaumu yake inakuwa ni batili, yani inabatilika pale. Kwa hiyo adamu lhaidhi wan nifasi fi tamami nahar, mchana wote asiwe ni mwenye kuwa na hedhi wala asiwe ni mwenye kuwa na nifasi. Na vile vile sharti nyingine, sharti ya mwisho ni adamu safari almujibi lilqasri. Taban hii sharti haswa haswa kwa wafuasi wa madhhib ya Ahli albayt alayhimus salam, kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa ni msafiri, taban kwa sharti zake, katika kuna sharti ambazo zimetajwa hapa, si katika bahthi yake. Mtu atakayekuwa ni msafiri, safari ambayo inamlazimu yeye aswali kasri, yani zile swala za rakaa nne ataswali rakaa mbili, basi mtu huyu pia vile vile sio wajibu kwake yeye kufunga. Kwa hiyo moja ya sharti ambazo zikitimia swaumu inakuwa ni lazima kwa mtu kufunga ni kutokuwa msafiri, safari ambayo inalazimu mtu yule aswali kasri. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم.